Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Popote pale ulipo, barikiwe sana mnaotufuatilia kutoka bara la Ulaya, barikiwe sana mnaotufuatilia kutoka Marekani, barikiwe sana unayetufuatilia kutoka India, barikiwe sana unayetufuatilia kutoka ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Popote pale ulipo, tunafarijika sana, tunafarijika sana pale tunapopata testimony yako kwamba uko pamoja na sisi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Pia ubarikiwe wewe unaendelea kusapoti ujenzi wa kanisa unaoendelea mahali hapa kwa sadaka zako, maombi na michango. Mungu akubariki. Bado tunaendelea na ujenzi wa kanisa, tunamjengea Mungu nyumba. Sisi kwetu nyumba ya Mungu ni kipaumbele kwanza kuliko hata vitu vingine, kwa sababu vitu vingine vinapita. Wewe ambaye Mungu amekujalia neema na unawiwa katika safari ya kwenda mbinguni, tunakukaribisha kwa chochote kile ulicho nacho uweze kuchangia kwa habari ya ujenzi wa kanisa mahali hapa unaoendelea. Nataka tumjengee nyumba. Nataka kujenga iwe kama unaona nyuma yangu huku eneo lote la kanisa. Nataka iwe ya mwana kondoo. Iwe mji wa mwana kondoo mahali hapa. Haleluya, Mungu akubariki sana. Namba zetu ndo hizo ziko chini hapo, unaweza ukatuma chochote ulicho nacho. Sadaka inatolewa kwa hiari. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu, na tunasema asante. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, bariki na litukuze neno lako. Wakati ambapo Bwana unakwenda kunitumia kwa ajili ya kuzungumza na watu wako popote pale walipo, Bwana kafungue masikio ya rohoni waweze kusikia kusudi ambalo Bwana unataka kusema nao. Sifa na utukufu pewe Bwana Yesu, nimeomba na kuamini, amen. Nimekujia na kichwa cha somo, je, unakufa kila siku? Mtumishi, ujumbe gani huu? Nisikilize vizuri. Je, unakufa kila siku? Hilo ni swali ambalo ndugu mpendwa unapaswa pia kunijibu. Je, unakufa kila siku? Haleluya. Tunakwenda kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 na ule mstari wa 31. Bwana wa majeshi akubariki sana. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 31, Biblia Takatifu inatuambia kwamba naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Sema amen. Paulo mtumishi wa Mungu anatupa kanuni ya kiroho ambayo ndiyo iliyompa ushindi. Anatupa kanuni ya kiroho ambayo watu wengi hawafahamu. Hii kanuni ya kiroho ilimsaidia mtumwa wa Mungu Paulo kupata ushindi. Anawaambia Wakorinto, huku mnakoona ninajisifu. Aha. Maana yake ni Kiswahili chepesi. Huku mnakoona mimi ninashinda dhambi, pamoja na kwamba sina mke. Huku mnakoona kwamba ninashinda ni kwa sababu ninakufa kila siku. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi, yamkini unaweza ukaniuliza unamaanisha nini mchungaji? Maana sikuelewi kufa kila siku unamaanisha nini? Sikiliza, kuna watu wako huru mbali na dhambi, hawatendi dhambi, lakini miili yao haiko huru. Ndiyo, kuna watu wako huru hawatendi dhambi, lakini hawako huru katika miili yao. Je, nifanyaje mtumishi? Mtume Paulo ametuambia kufa kila siku. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tutakwenda kusoma kitabu cha Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 6. Angalia, andika anatuambia kitabu cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 6, Biblia inasema kwamba mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kufa kila siku ni ile hali ya kusulubisha mwili kila siku, kuutesa mwili kila siku. Mwili unapoteswa kila siku unakosa nguvu. Kitu chochote kinapoteswa kila siku kinakosa nguvu, na kitu chochote kinapokosa nguvu mwisho wake huwa ni kifo. Mtume Paulo anasema tumesulubisha mwili so, msamani.
Samani. Mtume Paulo anasema ngoja nikusomee mara nyingine. Anasema Mtume Paulo, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike. Kwa nini tunausulubisha mwili kila siku? Ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Na ndio maana unakuta mtu ataendelea ndani ya wokovu, ataomba siku tatu, siku nne, mwezi baada ya mwezi mmoja anaanguka tena. Anakaa tena mwaka mmoja anaanguka tena. Kwa nini anaanguka anguka? Ni kwa sababu hajautesa mwili wa kale. Hajautesa mwili wa kale, bado anaendelea kutumikia dhambi kupitia mwili wake. Kwa hiyo unapaswa kufa kila siku ili mwili wa kale, mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena. Mtumishi, hii inakuwaje? Tunafanyaje sasa mtumishi? Tunafanyaje? Kubali kufa kila siku. Ninafanyaje mtumishi? Ninachukua kisu nijiue au nikajitundike kwenye mti alafu nitapona nitakuwa mzima tena? Hapana, nielewe vizuri. Ni kukubali kuua mwili wako kila siku. Na uwaje mwili? Unakubali kuua mwili wako kwa maombi kila siku. Na sio maombi ya pashale, maombi ya si niongeaje? Maombi ambayo mtu anaomba dakika 2 dakika 3, ametoka amechoka, Bwana unanijua, amen. Bwana nakushukuru kwa wema wako, amen. Huko sio kuua mwili. Ndiyo, ni kweli tuna shughuli za kufanya na tumechoka. Kule kule kazini uliko kule kule kazini. Chukua muda, dakika kadhaa, omba, omba, tafute Mungu, soma neno, kipata ka upenyo, wenzako wanakunywa chai, tumia hicho ka upenyo, omba. Wenzako wanakula msosi, tumia upenyo, omba, tesa mwili wako kwa maumivu makali. Ni kweli watakuwa umechanganikiwa, lakini lazima ukubali kufa kila siku. Usipokubali kufa kila siku, shetani sekunde moja tu sekunde moja tu anaharibu maisha yako. Shetani anatafuta, Biblia inasema kwamba mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mtumishi, mbona nitakuwa ni mateso sana hayo? Ndiyo, sikiliza. Biblia inasemaje katika Zaburi ya 126? Sema amen. Zaburi ya 126. Zaburi ya 126. Biblia inasemaje? Zaburi ya 126. Maandiko matakatifu yanatuambia, tutasoma na ule mstari wa 5. Inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Unapopanda kwa machozi na maumivu, ni kweli dunia tunabidi tupambane tupate maisha ili tuweze kula, lakini pia tunapambania roho zetu ambayo ndo muhimu sana kuliko maisha haya. Kwa lazima upambane. Unapanda kwa machozi. Nikuulize rafiki, je, unapanda kwa machozi? Unapambana kweli? Je, unajitesa kila siku kiasi cha kwamba mwili utakufa? Kwa maombi hayo, kwa ibada hizo ambazo unasali mara moja kwa wiki, kweli mwili wako utakufa wewe katika dhambi? Tamaa utazishinda, tamaa za ngono utazishinda, tamaa za mwili utazishinda. Haleluya, sema amen. Biblia inasema, Mtume Paulo anasema kwa huku kujisifu ninakufa kila siku. Kama haufi kila siku, sahau kumuona Mungu. Mtumishi, inakuwaje? Ndugu yangu, kubali kupata maumivu. Omba kiasi cha kwamba mwili wako utaona kweli umeteswa. Kweli umeteswa. Mtu anayelia kimsingi ni yule mtu aliyepata maonjo au aliyepata maumivu fulani au aliyepata ni kweli unaweza ukalia kwa furaha, ukalia kwa uchungu. Ndio, na wewe mwana wa Mungu unapaswa kulia muda mwingine kwa furaha, muda mwingine kwa uchungu. Wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha, watavuna kwa kelele za furaha. Kwa hiyo lazima ukubali kupanda kwa machozi, tena kwa maumivu mengi. Mtume Paulo aliwahi kutoa ushauri, akasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Sikiliza, Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania 13 na ule mstari wa 7, waangalieni wale waliokuwa wakiwaongoza, mkichunguza sana mwisho wake, igeni imani yao. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuangalia watangulizi wetu, mitume na manabii, waliishije, walishindaje dhambi. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba kanisa limejengwa, kanisa linapaswa kujengwa chini ya misingi, juu ya misingi iliyowekwa na mitume na manabii, na Yesu Kristo ndio jiwe kuu la msingi. Haleluya. Kwa hiyo lazima na sisi maombi yetu, ibada zetu zijengwe juu ya msingi uliochimbwa, uliowekwa na mitume na manabii. Mitume na manabii waliombaje? Walimtafutaje Mungu? Waliishije? Haleluya. Sema amen. Ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa hata kwa kizazi hiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo lazima uangalie namna ambavyo aliishi. Angalia kina Paulo. Mtume Paulo anawaambia kwa huku kujisifu ninakufa kila siku. Kumbe tunaona ushindi wa Paulo ulipatikana pale ambapo mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anakubali kufa kila siku. Ukihurumia mwili, ukianza kujihurumia, nataka nikwambie ndo kifo chako. Kifo chako ni kwa sababu unavyojihurumia. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu akawa ameniambia, yuko mbali na mkoa hapa ninapoishi. Akawa ananiambia, mtumishi, mimi na vidonda vya tumbo, siwezi nikaomba. Nikamwambia acha kujihurumia. Ingia kwenye maombi. Tafute Bwana. Kamuongoza namna ya kuomba, akaanza kuingia. Kesho yake kaniambia, kwa kweli mtumishi, sijaona maumivu yote ya vidonda vya tumbo. Nikamwambia ingia tena kesho. Ah, kweli mtumishi, sijaona tena maumivu ya vidonda vya tumbo. Kaingia tena kesho kutwa. Hajaona maumivu tena ya vidonda vya tumbo. Kuanza kuonea huruma mwili, maana yake nini? Unajipeleka jehanamu ya moto, unajiona. Sema amen. Hutakiwi kujihurumia, hutakiwi kuhurumia mwili wako, unatakiwa kusonga mbele kwa kumtazama Bwana. Sikiliza, Biblia inatuambia katika kitabu cha Ibrania. Ngoja nikusomee Ibrania sura ya 5 mstari wa 7. Kitabu cha Ibrania sura ile ya 5 na ule mstari wa 7. Sikiliza, Bwana anasemaje? Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Ingawa alikuwa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye baada ya kushaukamishwa akawa ni sababu ya wokovu kwa watu wote wanaomtii. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alitoa mwili wake. Nini maana yake? Alikubali kutesa mwili wake. Nini maana yake? Alikubali kujinyima, kujiumiza kwa kuomba, tena kwa kulia, kwa machozi. Biblia inasema kwamba akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mchana alikuwa akihubiri, usiku anaenda milima ya Mizeituni kuomba. Anaenda milimani kuomba. Kwa hiyo alikuwa akijitesa. Ni kweli tuna kazi za kufanya, unafanya kazi za ofisini, ni kweli, ni kweli kabisa, lakini unapofika usiku jitese. Ndio maana sisi hapa kanisani ibada ni kila siku. Ndiyo, kila siku lazima watu wawepo kanisani kuomba. Sema amen. Sema amina. Ndiyo, kwa nini? Kwa sababu usipojitesa hautaweza kumuona Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba mtu yote akitaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba wake. Ajikane, kujikana nafsi, kuacha mapenzi yako kuangalia mapenzi ya Kristo, kunyamazisha mapenzi yako kuanza kumwangalia Kristo anataka nini. Kuikana. Kuikana ni ndo kuiua nafsi, kuiua. Yaani mapenzi ya nafsi yananyamaza, yanabaki mapenzi ya Bwana wako ambao ni Yesu Kristo. Unajitwika msalaba wako, lile kusudi ambalo liko ndani yako libebe, hata kama ni kwa maumivu, hata kama kuna mtu yuko tayari kukua kwa ajili ya kusudi ambalo liko ndani yako. Ndio maana msalaba ni ule ambao Yesu alibeba, ukaenda wakamulia juu ya msalaba. Kwa lazima ukubali kubeba huo msalaba na kumfuata Yesu Kristo. Sema amen. Kwa Yesu Kristo alijitoa kwa maumivu na mateso mengi sana, lakini alikuwa akiomba. Alikuwa akiomba. Biblia inasema akasikizwa kwa jinsi alivyokuwa nani? Mcha Mungu. Ndugu yangu, tunapaswa kumlilia Mungu. Tunapaswa kuomba kwa kumlilia Mungu. Ah, mtumishi, haiwezekani kulia. Ah, haiwezekani tumekombolewa. Tumekombolewa, haiwezekani tulie. Sikiliza. Huwezi kaa kimya. Huwezi kaa kimya ili hali mambo yako tu hayajaenda sawa, hayajaenda vizuri kiroho na kimwili. Huwezi kukaa kimya. Huwezi kukaa kimya ili hali mambo yako hayajaenda vizuri. Nisikilize, Yeremia anasema katika ule sura ya 9. Yeremia anasema, laiti, mstari wa kwanza, laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemichemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili yao waliouawa wa binti ya watu wangu. Laiti ningekuwa na mahali pa kukaa jangwani. Yeremia anaeleza laiti kichwa chake kingekuwa maji na macho yake yangelikuwa chemichemi ya machozi, aliye kwa ajili ya binti yake. Unaona mpendwa? Unaona mpendwa, ukiendelea pale anaanza kueleza namna ambavyo watu wake wako. Anasema watu wote ni wazinzi. Na ndivyo ilivyo katika jamii ya sasa. Huwezi ukakaa kimya ukashindwa kutesa mwili ufikiri utashinda katika kizazi cha leo. Ukigeuka hapa tu dhambi, ukigeuka hapa dhambi. Shetani amenajisi vitu vingi katika ulimwengu wa leo. Amenajisi vitu vingi sana. Sasa usipojitesa mwili na kumlilia Mungu kwa machozi na kwa maumivu, hautashinda dhambi. Vijana mnaonisikia, mnajua leo hii shetani amewainua wanawake, wanavaa ovyo, wanavaa vimini, wengine wanavaa barabarani uchi kabisa. Achana na nchi za Ulaya, hata nchi za Afrika haya mambo yapo. Sasa usipojitesa mwili utashinda wewe dhambi ya uzinzi? Utashinda? Huwezi ukashinda.
Kwa lazima ujitese kwa maumivu makali. Sema amen. Usipojitesa hautashinda. Kigeuka hapa tu, angalia miziki ya kidunia inapiga kila kona huku, yani ovyo ovyo. Shetani anajisi vitu vingi, kwenye vyakula ameingia, mavazi ameingia, kila sehemu ameingia. Sasa usipojitesa utashinda kweli? Lazima ulie, lazima ulie. Ndugu yangu sikiliza, usipojitoa mwanga hautaweza kushinda, hautaweza kushinda. Sikiliza, Zaburi ya sita inatuambiaje? Zaburi ya sita, kitabu cha Zaburi sura ile ya 6 na ule mstari wa 6, Biblia inasema nimechoka kwa kuugua kwangu, kila siku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Hawa ndo watu waliomtafuta Mungu. Hawa ndo watu. Nakwambia iga imani, lazima upambane ndugu yangu. Usipojitoa mwanga kwa maumivu makali hautaweza kabisa, hautaweza. Daudi anasema usiku na mchana na kiloweza kitanda, analia machozi. Na huyu alikuwa mfalme. Wewe na mimi huenda hata cheo hatuna, hatuna kabisa. Huenda hata cheo hauna, lakini haulii, haumlilii Mungu, hamtafuti Mungu. Sio lazima. Kuna wakati mwingine unaugua rohoni, unalia machozi ya rohoni, unaugua ndani kwa sababu ya hali yanayoendelea, maisha yanayoendelea. Usipotengeneza kiu na shauku ndani, huwezi ukajitoa mwanga. Lazima utengeneze kiu na shauku na maumivu makali. Ndio maana anasema za Daudi katika Zaburi ya 42 mstari wa 3, asema machozi yake yaligeuka kuwa chakula. Yaani kuwa chakula kwamba ndio kila wakati ndo analia tu, analia tu, anamtafuta Bwana. Anamtafuta Bwana. Tena kipindi cha Daudi na kipindi chetu ndo kibaya zaidi. Haleluya. Sema amen. Hiki kipindi ndo cha kulia zaidi. Hiki ndo cha kulia zaidi. Anamwambia Bwana usikie maombi yangu na uangalie machozi yangu ninayolia. Kisoma Zaburi ya 39 mstari wa 12, anaeleza Zaburi ya 39 mstari wa 12, anaeleza hayo. Sasa nakuuliza wewe rafiki, ndugu yangu, wewe unalilia nini? Unalilia upate magari, majumba, fedha, mali. Unalilia nini? Unajua mtu yuko tayari atoe fedha kwa ajili ya send off, kwa ajili ya harusi, sio vibaya wala sio dhambi. Lakini ukimwambia habari za Mungu hayuko tayari. Hayuko tayari kabisa. Pale hazina yako ilipo ndipo na roho yako itakapokuwepo. Hazina yako iko duniani na roho yako iko duniani. Hazina yako iko mbinguni, mwana wa Mungu, na roho yako iko mbinguni. Ndio maana unawaza ya Mungu, kwa sababu kila wakati unawaza kufanya kazi ya Bwana. Na wewe unawaza ya dunia kwa sababu kila siku unawaza kufanya kazi ya dunia. Ndio maana haujafa, mwili wako haujafa. Sema amen. Unawaza nini? Sikiliza. Kuna watu wanapapalika na miujiza huku na kule, huku na kule, wanapambana wapate miujiza. Nielewe jambo moja, hata waliotendewa miujiza na Bwana Yesu, Bartimayo yule kipofu alishakufa. Mwanamke yule Mkananayo aliyoponyesha binti yake alishakufa. Lazaro mwenyewe aliyefufuliwa alishakufa. Yule mwanamke aliyetokwa na damu alisha. Wote waliotendewa miujiza walishakufa. Kipi kinadumu? Ni kumpata Yesu Kristo. Muujiza hauwezi ukadumu, utakufa, utaondoka. Wewe unapapalika miujiza utaondoka. Acha kupapalika, papalika kuiokoa roho yako. Muujiza namba moja ni kuiokoa roho yako. Hilo ni jambo la msingi sana. Sema amen. Ndugu yangu, jambo lingine, mwangalie Yesu Kristo. Hapo ndipo utaweza kuua mwili. Usipomwangalia Yesu Kristo uui mwili. Biblia inasema yatafakania aliyo juu aliko Kristo. Msiyatafakari yaliyo katika nchi. Kwa lazima yatafakari yaliyo juu. Sikiliza, Ayubu anasemaje katika Ayubu sura ya 16? Ayubu anasemaje? Ayubu sura ya 16. Usipomwangalia Kristo huwezi ukaua mwili. Huwezi. Kubali kufa kila siku. Ayubu 16:16. Uso wangu umeharibika kwa kutoa machozi. Aha, uso wake umeharibika kwa kutoa machozi. Na giza tupu li katika kope zangu. Ijapokuwa hapana jeuri mikononi mwangu, na kuomba kwangu ni safi. Hakuna jeuri, kuomba kwake ni safi, lakini analia. Sasa wewe kuomba kwako si safi, lakini haulii. Mwenzako kuomba kwake ni safi, hakuna jeuri, hakuna dhambi aliyotenda, lakini analia. Yesu hakuna dhambi aliyotenda, lakini analia. Wewe pamoja na dhambi, lakini haulii. Ulii, uonyeshi uchungu, uonyeshi hisia. Rafiki, why? Why? Why ndugu? Ijapokuwa hapana jeuri mikononi mwangu, na kuomba kwangu ni safi. E nchi, usifunike damu yangu, na kilio changu kisipate mahali pa kupumzika. Hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni, na huyo atakaye nidhamini yuko juu. Rafiki zangu hunidharau, lakini jicho langu humwagia Mungu machozi. Jicho langu, Namwagia Mungu machozi. Rafiki zangu, na ni kweli, nikwambie ukweli, watakatifu wa Mungu duniani tunadharauliwa sana. Mtumishi wa Mungu nadhani utanisikia, ambao uko Canada, nadhani utanisikia, ulinipa huu ushuhuda. Niwape watu ushuhuda, wausikilize, wajue namna ambavyo watumishi wa Mungu wanapitia. Mtumishi wa Mungu alinieleza, na mimi utanisikia, lakini Mungu tu akubariki. Alinieleza akaniambia mazingira anayopitia kule Canada, namna ambavyo unakuta watu wanatamani sana. Mtu anamcha Mungu vizuri, anafika kuomba kazi, wanampa masheti, lazima anatakiwa avae suruali, si awe modern girl. Yani kuna vitu masharti fulani ambayo wakiona, yani si nisemaje, yani kuna mazingira fulani watumishi wa Mungu ambao watapitia, wengine watapoteza kazi zao, wengine watadharauliwa, wengine wataambiwa unavaa kama mbibi, wengine wataambiwa kwani unakuwa kama hivyo, wengine wataambia labda uvae suruali ndio upate kazi. Yani kuna masharti ambayo shetani atainua, lakini lengo tu ni kuwakamata watumishi wa Mungu. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, tumwangalie mtetezi wetu huko juu, tumwangalie Yesu Kristo. Ikiwezekana hata kufukuzwa kazi sawa tu, hata kunyimwa kazi sawa tu. Usikubali kupoteza lulu thamani ulioipata ambayo Bwana Yesu amekupa kwa sababu ya chakula cha siku moja. Usikubali. Yuko mtu mmoja anaitwa Esau, alipolia kwa machozi hakuipata. Alipoteza kwa siku moja, lakini ilifika wakati akatafuta hakuipata. Usiwe tayari. Sema amen. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu, dunia leo inatucheka, inatudharau. Ayubu mwenyewe anasema wanatudharau, lakini macho yangu namlilia tu Mungu. Wanatudharau. Ukifika kwako we lia, we omba, tafute Mungu. Warumi sura ya 6 mstari wa 8 anasema ikiwa tumekufa pamoja na Kristo tutaishi pamoja naye. Ukikubali kufa pamoja na Kristo utaishi pamoja naye. Warumi sura ya 6 mstari wa 8. Ukikubali kufa pamoja na Kristo utaishi pamoja naye. Ukikubali kufa pamoja na dunia utaangamia na dunia. Sema amen. Lakini ukikubali kufa pamoja na Kristo utaishi pamoja na Kristo. Kwa hiyo unapaswa ndugu yangu siku ya leo kujimimina mbele za Bwana, ndipo utakapoweza kuua mwili wako. Na utaangalia Yesu alipokuwa pale Gethsemani, yuko na wanafunzi wake, wakati anaomba wanafunzi wake wamelala. Biblia inasema kwa dhiki akaanza kulia, akalia kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa na dhiki, akaanza kuomba mpaka kwa machozi. Malaika kutoka mbinguni akashuka kumtia nguvu, lakini hakuacha jinsi alivyokuwa na dhiki. Hakuta wanafunzi wake wamelala. Kwa nini? Hawakuwa na dhiki. Ndio maana unakuta dunia inalala, wanaendelea kucheza madisco, huyu anaenda mpenzi na mpenzi na huyu, huyu anaoa wanawake watatu wanne. Inaendelea kulala kwa sababu haioni dhiki iliyoko mbele. Yesu aliona dhiki iliyoko mbele akaanza kulia na kusononeka na kuomba. Lakini Petro haoni dhiki iliyoko mbele. Haleluya. Na ndio maana nasema leo hii dunia haioni dhiki iliyoko mbele, ndio maana wanaendelea kujifurahisha katika dhambi. Wewe mwana wa Mungu ambao unaona dhiki iliyoko mbele, endelea kulia, endelea kumtafuta Mungu, wala usichoke. Endelea kupambana kila itwapo leo. Endelea kuua mwili, utese mwili wako, tesa kwa maombi. Haleluya. Kama mtakubali pia kushirikiana na sisi, tunaweza tukakutumia hata ratiba ya maombi mahali hapa, ratiba ya maombi tunavyoomba, tukakutumia na ukaona shiriki na sisi hata kwa njia ya mtandao. Tunapoingia kwenye maombi na wewe tunakuambia unaingia. Kama ratiba zako ni ngumu kama sila kitu, tunaweza tukakusaidia namna ya kuweza kutoka, kwa sababu mtumishi, kwani nyinyi mmekwisha? Sio kama na sisi tumefika, bado tunaendelea kupambana, tunaendelea kupeana mbinu, silaha za kumwangamiza adui. Kwa lazima tupeane, tuwezi tukakwacha. Ndio maana Biblia inasema Mtume Paulo mwenyewe alipokuwa akihubiri watu waambia, kwani wewe umefanikiwa? Akamwambia sio kwamba nimekwisha kufika, na mimi mwenyewe nakaza mwendo niweze kuishika meda ya thawabu ya mwito wangu mkuu. Hata sisi wenyewe hatujafika, ndio kwanza tunaanza mapambano, na tunaamini Mungu mwenye haki aliyeanzisha imani ndani yetu ndiye atakayekamilisha. Mungu ana mission, akianzisha kitu mpaka akikamilishe, na tunaamini Mungu atakamilisha. Alianzisha huduma ya utakatifu ndani yetu, hakika ataikamilisha. Ndio maana tunakwambia popote pale ulipo, wala usiache, endelea kuutesa mwili wako, endelea kuomba. Kama mtashiriki na sisi, Mungu akubariki sana. Hata kama huko huko uliko, unaweza ukatafuta kanisa lolote ambalo wanahubiri utakatifu na wanaruhusu wanahubiri utakatifu na muda wote kanisa inaruhusiwa, alifungwi watu waende kumuomba Mungu. Nenda pale, mwili wako utakufa kila siku. Lakini ukienda ambapo kanisa likifungwa ni Jumapili mpaka Jumapili, hautakufa mwili wako. Lazima fellowship ziwepo, lazima ibada za mara kwa mara ziwepo. Usipofanya hivyo, nataka nikwambie hautaweza. Ezekiel alijibiwa maombi. Hezekia Hezekia alijibiwa maombi, ukisoma Isaya 38 na ule mstari wa 5, kwa sababu ya kulia na machozi mengi. Alipoambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, akageuka ukutani akaanza kulia. Na wewe geuka ukutani, anza kulia. Ua mwili wako. Kumbuka swali letu, je, unakufa kila siku? Kubali kufa kila siku. Ua mwili wako. Kubali kupambana kwa ajili ya uzima wa milele. Haitakusaidia chochote kupata dunia yote na kupoteza nafsi yako iliyo ya thamani. Kubali kutesa mwili wako kwa ajili ya uzima wa milele, kusudi la milele ambalo Bwana mhukumu mwenye haki ametuandalia sisi sote, wewe na mimi na yule na yule. Kwa hiyo kubali kutesa mwili wako na uwe tayari kwa lolote lile, kwa sababu palipo na mzoga ndipo tai watakutana. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana Kanisa Takatifu la Mungu liloko Mbinga mjini, tuko Ruvuma, Tanzania. Amen.